Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaambiwa kwamba Diamond Platnumz ni kama ameingiza competition kati ya Zuchu pamoja na Tanasha Donna Oketch, na kila mtu anaonekana kumpiga kikumbo mwenzake. Sasa Tanasha ndio last baby mama wa Simba ambaye alikaa naye almost 2 years, na baada ya hapo wakaweza kutengana. Sasa unaambiwa kwamba Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine ni kwamba alikuwa katika upendo wa dhati kabisa na Tanasha Donna Oketch, na baada ya kuwepo katika huba zito wakafanikiwa kupata mtoto, na baada ya hapo walipanga kuoana. Sasa kutokana na jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa yanazidi kwenda, ni kwamba hadi aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aliye kumwambia Diamond, basi kama vipi unaonaje ukaoa? Ni kama alikuwa anamlazimisha Diamond aweze kuoa kwa sababu kwa jinsi wanawake alionao na wazifa alionao anaweza tu kuoa kwa sababu ana mafanikio, kila kitu anacho, kwa nini asioe? Sasa Simba mwaka ule aliambiwa kwamba asipooa basi atafungwa, atamtia ndani kwa sababu amekiuka masharti na amekataa amri. Sasa hivi ni kwamba Simba anataka kuoa. Sasa vikumbo vimeanza. Mama Dangote, Esma, familia nzima ya WCB, kwa bahati mbaya, naweza kusema nasikitika, kwa bahati mbaya wamemkataa Zuchu. Wamemkataa Zuchu na wamekataa kata kata. Na mimi nikafuatilia katika interview mbalimbali, nikaangalia mwanafamilia mmoja mmoja anazungumziaje kuhusiana na hili jambo ambalo linaendelea. Sasa unaambiwa kwamba hapo awali Diamond Platnumz ilikuwa inabidi aoe Tanasha, lakini kwa bahati mbaya ikashindikana. Ikashindikana. Mitazamo ilikuwa ni tofauti. Diamond anataka hiki, Tanasha anataka hiki. Kwa hiyo mitazamo ilitofautiana. Kwa hiyo ilivyotofautiana mitazamo, unaambiwa kwamba Simba bwana, kwa namna moja ama nyingine, ni kwamba aliamua sasa kuwa single. Alimuita Tanasha afu then akajitangaza yuko single. Yaani alifanya kitu kibaya sana. Sasa ndo kitu ambacho Diamond Platnumz ndicho alichokifanya, akiamini pengine labda anaweza kampata Zari. Lakini kwa bahati mbaya huku kwa Zari kuna mambo mengi ambayo kiukweli hayaendani na familia hii. Inasemekana kwamba Zari bwana ana mahusiano ya siri na mwanaume kule South Africa. Sasa kuwa na mahusiano ya siri na mwanaume kule South Africa inamfanya Simba kutafuta mbadala ambaye kidogo anaweza akapoza machungu kidogo. Sasa akatafutwa Alia. Alitafutwa Alia, Alia akawa na mahusiano na alikuwa na mahusiano na Simba. Alipokuwa na mahusiano na Simba, unaambiwa kwamba Alia bwana amenasa ujauzito. Sasa Diamond anataka punch hiyo issue. Kwa alivyogundua kwamba Alia tayari ni mjamzito, basi ameamua sasa kutoka na Tanasha, kutoka na Zuchu. Unaambiwa kwamba ameingia katika mahusiano na Zuchu. Baada ya hapo bwana, inasemekana kwamba Zuchu bwana ndio sasa anataka kuoa ili sasa ili jambo la Alia kidogo liweze kusawazishwa, au sio? Lakini sasa katika mambo yote Diamond ameenda against na familia ni jambo hilo, kumuoa Zuchu. Esma Platnumz alisema kwamba hawa wote ni wafanyakazi wetu. Yaani wameenda pale kama wafanyakazi. Kwa maana yake ni kwamba wanawafanyia kazi wao, au sio? Kwa hiyo hela inayopatikana ni kwa ajili ya familia. Kwa hiyo wala hawajaingia kama watu wengine. Kwa hiyo kama unaweza kuingia kama baby mama, unaweza kuingia kama mfanyakazi. Sasa inasemekana kwamba Zuchu na Alia of course ni wafanyakazi wao kweli, kwa sababu Zuchu kama msanii analipwa mshahara na anakatwa, kuna makato anakatwa, lakini pia Alia kama mtangazaji analipwa mshahara kwa mwezi. Kwa hiyo tunaona Mama Dangote akatumia busara na hekima. Diamond Platnumz alikuwa amemnyang'anya gari tayari Alia, na baada ya hapo akaweza kumrudishia Alia gari yake. Maanake Mama Dangote akamrudishia Alia gari yake, na baada ya hapo Diamond akapewa onyo kali kwamba kama unataka basi rudiana na huyu. Huyu hakuna kumwacha huyu. Huyu Alia hakuna kumwacha, unabidi uwe naye. Sasa kwa upande mwingine tukaona Mama Dangote akaposti picha na Naseeb Junior.
Hatukujua nini shida au nini maana yake, lakini Mtoto Media kuna jamaa amenipenyezea taarifa hapa na kuniambia kwamba hilo nalo uliona hapa ni kwamba anajaribu kumwambia Diamond, bwana fanya yote usimsahau Naseeb Junior. Fanya yote usimsahau Tanasha. Fanya yote kama vipi mrudie Tanasha. Japo kumpa tu faraja na vitu kama hivi kwa sababu yuko mbali na familia, na kwa namna moja ama nyingine basi wanaweza waka have co-parenting, kwa sababu tunaona kwa kipindi hiki Mama Dangote posti zimekauka, za Tiffah zimekauka. Juzi tunaona Tiffah alikuwa kuna video mpya ikimuonyesha akiwa katika kochi, lakini hajaposti Mama Dangote. Kakataa kata kata, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Zari na Mama Dangote ugomvi mzito. Ugomvi mzito kabisa, na inasemekana kwamba Mama Dangote kakasirika sana baada ya kuona Zari yupo katika mahusiano na mtu mwingine. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba Mama Dangote yuko kwa Zari tayari ashapiga mstari. Sasa hivi ni vikumbo. Sasa nani ambaye ni kama anapigiwa upatu hapa? Anayepigiwa upatu hapa ni Tanasha. Kwa sababu yale mahaba tulikuwa tunayaona kwa Diamond anapeleka kwa Zari, sasa hivi rasmi yatakuwa yanaelekea kwa Tanasha pale 254. Atakuwa anakutana na mtoto wake. Kuna mazingira anayaandaa kwa Tanasha Donna Oketch, furniture za ndani na vitu kama hivi, atakifika picha zitoke vizuri. Ni kitu ambacho Diamond anataka akifanye. Kwa sababu ukiangalia hakuna baby mama ambaye kidogo anaweza katuliza nafsi, kwa sababu ukiangalia sasa hivi ni baba, anaitwa baba kwa sababu ana watoto, basi inabidi aende pale 254 waweze kushirikiana katika mambo kadha wa kadha, yeye pamoja na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu tunaangalia kule South Africa alikuwa anajiachia mno, lakini sasa inasemekana kwamba kule South Africa bwana Diamond kwenda tena kule ni ngumu. Na inawezekana hata mwaka huu mzima siende, kwa sababu walichomkera bwana ni kitu kikubwa sana. Kwa nini uonekane katika mahusiano na mtu mwingine? Kwa hiyo sasa hivi ni vikumbo. Tunapoelekea katika kilele cha Valentine, tunaona kabisa kwamba hapo inawezekana Zuchu akatumbuiza tu. Kwa nilivyopata taarifa atatumbuiza na watu watapata huduma zao pale kama chakula, vinywaji. Lakini baada ya hapo, baada ya kutumbuiza, kila mtu ataenda kwao. Au sio? Lakini hili ni biashara, lakini sio kwamba kuna ndoa. Kwa hiyo sasa vikumbo vinakuja vipi? Simba anamtaka Zuchu, familia anamtaka Ali na Tanasha. Kwa hiyo pengine achague moja, abaki na Zuchu au arudiane na Tanasha. Kwa hiyo familia anataka arudiane na Tanasha. Kwa hiyo ni vikumbo kati ya Zuchu pamoja na Tanasha. Kwa hapa ni competition. Hawa watu wawili watakuwa kama competition. Alafu mwisho wa siku tutaona nani ni mshindi. Huu ni mwaka 2022, Mtoto Media tunakuletea habari kemkem za wasanii. Tunakushukuru kwa unai support kazi zetu, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.